Mama, ina maana umepona mpaka kile chakula umeweza kukipika wewe?
Ndiyo, nimepona mwanangu.
Mimi namshukuru Mungu mama,
Usijali,
maana nilikuwa naumia mama kukuona yani unalala tu kila siku na mimi sina uwezo wa kwenda kukusaidia mama yangu, lakini kama umepona da, Mungu ni mwema mama.
usijali mwanangu.
Mimi nimefurahi sana mamangu kuona mzima.
Yaani ni jambo la kushukuru, kwani mwenyewe nilishakata tamaa, kwani kitu kidogo sana kilikuwa kinatusumbua mpaka kupelekea maisha yetu kwa magumu, lakini kwa hivi sasa ni bado siku chache tu tutafanikiwa.
Mungu ni mwema mama. Ah, acha nikale chakula ulichokipika mamangu.
Sawa mwanangu, nenda kale.
Sawa mama.
Kuna option chache sana hapa.
Sawa.
Unapaswa uelekee kwa Aisha. Hakikisha mwe wawili tu, asione mtu mwingine yote. Cha kuzingatia, ukifika, sharti la kwanza unapaswa mkumbatie, ili iwe rahisi sisi kufanya kazi yetu. Tumeelewana?
Sawa.
Usitegemee makosa kwenye hilo, itakuwa ni rahisi kumtumia tunavyotaka.
Sawa.
Potea.
Nikupikie chakula? Nahisi kama vile una njaa. Ngoja nikupikie chakula. Wewe ni muuaji?
Hapana, nimekuja kukuona. Nimesikia kuwa unaumwa, hivyo basi naweza kukusaidia. Sogea. Mimi naenda, nitakuja kwa wakati mwingine kuja kukuona. Nimerudi mkuu, nimefanya kama ulivyoniagiza.
Wow, nilitegemea mambo mazuri kutoka kwako, kwa sababu nakuamini sana, nikikutumaga majukumu yangu unatimiza kwa wakati. Palipobaki sasa hivi kazi nitaifanya mimi mwenyewe. Natakiwa niende kwa upande wa kina Ken, niweke nao karibu mzuri, waamini mimi ni msaada kwao.
Sawa.
Itakuwa ni njia sahihi ya kupata update yoyote kwa usu wao. Pili, tujue namna gani ya kuweza kumwangamiza kiwepesi.
Sawa.
Hakuna kipindi cha kutakiwa kuwa makini kama kipindi hichi, kwa sababu maadui zetu tumewafanya kuwa marafiki.
Sawa.
Yaani vipi?
Shwari.
Sasa haya ndo mambo gani unaleta? Unajua kabisa wewe ndo una ufunguo na hadi sasa hivi upo kwako umelala. Yaani umekaa tu hapa nje na hamna chochote unachokiwaza. Na unafahamu fika tuna mambo kibao na kodi yenyewe inakaribia kuisha, au umekaa tu hapa tunafanya nini sasa hivi? Hivi haya mambo tutakuwa tunaongea hivi mpaka lini? Unajua ifikie wakati wewe naye uwe kama mtu mzima, mbona uwe kama mtoto Keni? Wewe ufunguo ndo unao. Haya, mimi nimeenda hadi kule ofisini, nimeshindwa kufungua kwa sababu ufunguo na wewe najua ushafika, kumbe upo huko. Yaani muda wote napiga simu upokei, unamaanisha nini?
Siku zote mkosaji huwa anajiona yuko sawa. Kabla ya hizo lawama zako, nafikiri kwanza ungefikiria kitu ulichokifanya jana. Jana ulikuwa unaelewa kabisa kwamba tunaenda kuonana na mtu ambaye ni muhimu na anaweza kafanya biashara yetu ikue zaidi. Matokeo yake umeniaga kwamba unakuja, lakini umeenda mazima. Nimekusubiri sana Super, na kupigia simu upokei. Basi kama ulikuwa hutaki kwenda, si ungepokea simu yangu ukanitumia namba zake, basi nikaenda mwenyewe. Ujue wakati mwingine ni kama tunajikwamisha sisi wenyewe, kwa sababu yaani tunakuwa tunafanya vitu ambavyo havieleweki, au unaona hauoni kama ni kitu cha msingi ambacho tulikuwa tunaenda kukifanya.
Nisikilize Keni. Kweli nimekosea. Ila hujui ni kitu gani kimefanya hadi mimi nimefanya yote haya. Mimi nilikuwa nimetoka nikanunua kitu ninachokitaka, and then turudi. Ila huwezi amini nimefika huko nimesahau kabisa kama tulikuwa tuna safari, kuna sehemu tunaenda. Sikuwa sawa, ningekuwa sawa ningekumbuka. Sikuwa sawa kabisa rafiki yangu. Kwa mimi naona haya mambo mengine tuachane nao, tufanye mambo mengine. Sasa sijajua wewe naye una changamoto ipi ambayo inakufanya hadi sasa hivi umekaa tu nyumbani na.
Hivi Super, kweli upo serious? Hata huyo mtu ambaye ametupromise kuwekeza kwetu ametutafuta kupitia akaunti yako. Sasa kwa nini unafanya uzembe? Una tulimpromise kwamba jana tutaenda kuonana. Je, kama alikuja sehemu ambayo tulipanga kuonana na vipi, umeshaangalia kuwa alikutafuta au hajakutafuta?
Hapa yenyewe nilikuwa nimetoka kuangalia message yake ya mwisho alituma leo mtakuwa mpo free tuonane, it means kwamba anataka kuonana na sisi. Kwa hapa haina haja ya kulumbana lumbana, mimi naona tujiandae tutoke tukaonane naye.
We tangulia, afu mimi nitakukuta.
Wewe Keni, mimi nakujua kama nimekuzaa.
Tangulia bana, wewe si location kutumia toka juzi.
Yaani
Wewe utanipa maelekezo sehemu gani ambapo mmekutania, mimi nitatokea.
nisikilize.
Nenda wewe unaongea naye wenyewe.
Sawa. Ila kama ukiendelea hivi.
Mzee kwa
Kwa sasa hivi mwenzangu yuko njiani, ila karibuni atakuwa anafika, kwa sababu usafiri ndio ambao unasumbua kwa sasa, ndio maana hadi sasa hivi hajafika.
okay. Lakini kwa professional yangu nikikutizama naona kabisa upo sawa. Kama kuna kitu umeniambie, una changamoto gani? Kwa nini haupo sawa?
Bro, hivi ushawahi kupenda kweli?
Why not inspend?
Unajua kuna mwanamke lakini nimetokea kumpenda sana. Unajua najaribu kuwa na ukaribu naye, lakini yeye haonyeshi dalili yoyote ya kuwa karibu na mimi.
Pole sana. Unajua mapenzi ni urafiki, lakini pia mapenzi ni ukarimu. Jambo lolote lile unataka kulifanya katika maisha yako linahitaji maandalizi. Hivyo basi, hata mwanamke ambaye unamhitaji wewe kwa 89.9% wewe haupo moyoni mwake, kwa sababu wewe ndo unamhitaji yule. Kwa hiyo unapaswa ufanye maandalizi, umweke ukaribu zaidi na wewe. Jaribu kuchunguza kitu gani anapenda, aidha anapenda kula nini, anapendelea kuvaa nguo gani. Ukiweka ukaribu na yeye utavijua vyote. Kwa hiyo ondoa shaka. Mimi na imani kwamba mapenzi ndio yanavyoanzaga hivyo, na siku zote kile ambacho unachokihitaji ukionyesha nia na juhudi utakifanikisha kile unachokihitaji. Kwa hiyo usikate tamaa, pambania kile unachokihitaji. Nadhani umenielewa kijana.
Mimi nadhani nimekuelewa bro.
Okay, hebu tutoke kwenye mapenzi, tuongelee kabisa swala kubwa ambalo nataka tuje kudiscuss hapa. Nimeliona duka lenu, duka la nguo, na nimependa sana namna mnavyopambana mkiwa na mwenzio. Sasa mimi ni miongoni mwa watu ambao wanasaidia sana vijana. Vijana kwangu mimi natumia fursa kubwa sana kuwapatia chachu ya maendeleo. Nachukua mzigo China, nashusha bandari Dar es Salaam, napeleka nchi mbalimbali, mikoa mbalimbali na supply. Lakini si mbaya pia nikaamua kuinvest kwenye duka lenu la nguo. Na ndio maana nimetaka leo hii niongee na nyinyi wote wawili ili tuangalie namna gani na mikakati ipi tuweze kuiweka tupate kufanya kazi vizuri.
Okay. Cha kwanza mimi kiongozi nashukuru sana. Kwa sababu ni kama naona muda wetu umefika sasa. Tunapokutanishwa na mtu ambaye ana connection na watu wakubwa, ikiwemo kuchukua mizigo nje, itapendeza sana. Natumai hata rafiki yangu akifika hapa Ken atalifurahia hili.
Oh, super.
Vipi? Vipi kiongozi? Shida nini? Kuja.
Vipi? Nini tena?
Ndio alikuwa sawa sasa hivi tu. Sijaelewa shida ni nini.
Vipi, mko mshazungumza chochote?
Tumeongea mambo mengi sana. Ila kiufupi tajiri amenyooka.